Mimi naitwa Eden Jibron Macha, ni mwananchi ninaoishi katika kijiji cha Sing'isi. Nimekuja hapa kutafuta haki yangu ya kuvamiwa ambao tu sisi nani eneo la lilivamiwa eneo la babu yangu toka ambalo alilifeka alilimiliki kwa kulifeka na kuliendeleza kuanzia mwaka 1952. Babu alikuwa anaitwa Mzee Anaeli. Ilivyofika mwaka 1970 babu alifariki na akazikwa pale. Haya, kaburi lililofuata lilikuwa la shangazi yangu ambao alifariki akiwa bado hajaolewa, pia akazikwa pale. Kaburi linalofuata la kaka yangu ambao alifariki na akazikwa pale. Kaburi la nne la mdogo wangu ambao alifariki akazikwa pale. Kaburi la tano la bibi Ndelelo Anaeli Macha ambao alizikwa pale, ambao bibi alizikwa 2010. Baada ya bibi kuzikwa tu ikapita mwezi mmoja tukatumiwa noti kwamba tunatakiwa tuhame pale, na hiyo noti ilitoka kwa Aga Khan ambalo shamba hilo Aga Khan ambao anamiliki shamba la jirani yetu, kwamba inatakiwa tuhame jirani kwetu, ambao anamiliki shamba la jirani kwetu, kwamba inatakiwa tuhame pale ndani ya siku 30. Na tusipohama, amesema kwenye hiyo barua alisema kwamba na nayo hapa atatuchukulia hatua za kisheria au kutuondoa kwa nguvu. Baada ya ile barua ikapita siku 30 hatujashtakiwa popote, ikapita hadi mwaka mmoja na miezi 9, tarehe 30 mwezi wa 9 2012, saa 6 za usiku tukavamiwa tukiwa ndani na kuvunjiwa milango, tukakamatwa, tukafungwa kamba, tukanyang'anywa simu kwanza, tukapigwa, tukafungwa kamba, tukalazwa sehemu moja, wakavunja zile nyumba. Nyumba zilikuwa 5.
Waliowavamia ni kina nani hao?
Ni watu wa Aga Khan, ni Aga Khan, yani ni watu wa Aga Khan waliotumwa na Aga Khan.
Walikuja na uongozi wowote labda wa kiserikali?
Hapana, na walikuja wamevaa maski, wamefunika uso, hawaonekani, ni sauti tu tunasikia, na wakisema kwamba si mmetumiwa noti, mmekataa kuhama, kwa hiyo sisi ndo tunawahamisha kwa nguvu, hatuwezi kuongea kitu chochote, serikali iko mfuko wa shati lao. Kwa hiyo baada ya lile tukio nyumba zikabomolewa, ikaachwa chumba kimoja, tukafungiwa kule. Asubuhi tukapata msaada na kwa wapita njia wa kutufungulia. Wapita njia wakampigia mwenyekiti, mwenyekiti akampigia diwani, diwani akampigia mbunge ambao alikuwa ni Joshua Nassari kipindi hicho. Na walifika pale pamoja na waandishi wa habari, na lile tukio lilirushwa kwenye vyombo vya habari, na kufika pale mbunge akawa tukamwelezea bana mazingira jinsi ilivyotokea, tukasema kuwa ni Aga Khan, na mbunge alitoa tamko pale kwamba Aga Khan ni nani kama mpaka anakuja kuvamia wananchi. Anatuma barua notes. Alikuwa mkali kweli mbunge, akasema kwamba anatutetea tupate haki yetu, akasema ndani ya siku 30 Aga Khan anatakiwa tujengee nyumba zetu, atulipe na fidia mali zetu zilizoharibika. Serikali itupa msaada wa mahema wa kuendelea ya kukaa pale na chakula, serikali ilitupa msaada huo. Na kulikuwa kuna watoto wadogo, mimi mwenyewe nilikuwa bado ni mdogo kipindi hicho, tukatafutiwa, tukapewa hela tukaenda kulala gesti. Tulipewa msaada huo wiki moja tu hapo na serikali, lakini hatimaye watu wa serikali wakawa wameingia mitini tena, hamna cha msaada wote, tunaenda tu kushinda pale tu, ikifika usiku tunaondoka, maana hatuwezi kukaa, maana kama tulikuwa tuko ndani tukavamiwa, tukikaa kwenye mahema usalama wetu tulikuwa tunauhofia ni mdogo. Hatimaye mpaka ikafika miezi 9 hatujapewa msaada wowote. Mwezi wa 10 tunashangaa, tunakuja pale tunakuta makekei, tunaambiwa kwamba shamba ni la Aga Khan, kwa hiyo sisi tunatakiwa tuondoke. Kweli tumetafuta haki zetu sehemu mbalimbali, hatujaweza kufanikiwa mpaka leo hii hapa nilivyokuja hapa, nilivyosikia mkuu wa mkoa kweli anatoa haki, na ili tangazo nimelisikia kutoka Kilala, nikafunga safari nikaja hapa mpaka saa 12 ndo niko hapa kuweza kupata msaada, ila sijaweza kufanikiwa.
Kwa vipi hali ya hapo kwenye hilo eneo mpaka sasa, pameshawekwa ujenzi wowote?
Hapana, hapajawekwa ujenzi wowote tu, yani mpaka sasa hivi tukienda hizo kaburi 5 nazo kuambia utazikuta hapo, masalia hizo nyumba zilivyobomolewa utazikuta mheshimiwa.
Na vipi jinsi ambavyo walikuwa wanawaambia mtoke katika hilo eneo, vipi wamekuja na makaratasi yoyote kutoka serikalini kwamba lile eneo ni la kwao?
Hapana. Hapana, hawajaweza kuwa na document yoyote. Mimi wakati nafungua, mimi ni msimamizi wa mirasi. Wakati nafungua mirasi kule Maji ya Chai, alikuja mtu wa Aga Khan na kunipinga kule, akusema kwamba lile eneo ya Aga Khan ni kama kusimamia, nisimamie mirasi nyingine, lakini lile eneo la Sing'isi kwamba Aga Khan amelinunua kisheria na kihalali. Akaambiwa alete document. Ila hajaweza kuleta document, kesi ikafanyika, hukumu ikatoka na nikawa nimeshinda. Lakini bado pamoja na kushinda, nikienda kwenye ardhi hiyo natumiwa ma KK nafukuzwa.
Ni nini hasa ombi lako kwa serikali ama kwa mkuu wa mkoa wa Arusha?
Ombi langu mimi kwa serikali iweze kutusaidia tuweze kupata haki zetu, maana mimi nimekuja hapa ni mmoja, lakini wako wengine ndugu zangu wengi, mama yangu wanaishi mazingira magumu, tunaishi kwenye nyumba ya kupanga na alikuwa tunakaa kwetu.